Kwa majina ninaitwa Peter Brighton Msovela. Mimi ni mwalimu Viziwi Sekondari pale, lakini hapa tupo kwenye mazoezi ya timu ya kurugenzi halmashauri ya mji Njombe. Tupo kwa ajili ya maandalizi ya mashindano ya Shimisemita serikali za mitaa, yeah, ambayo yatafanyika Tanga kuanzia tarehe 15 mpaka tarehe 30 mwezi Agosti. Kwa hiyo sisi kimsingi tumejiandaa na kama hivi tunaendelea na maandalizi, tunatarajia kwenda kufanya vizuri kulingana na namna ambavyo tumejiandaa. Kama ambavyo unaona umekuja kututembelea hapa na unaona vijana wetu, vijana sisi tunavyojitoa na kufanya mazoezi kwa bidii kama ambavyo tunafanya. Utimamu wa wachezaji wangu naweza nikasema asilimia 70 mpaka 75 tunakuwa tuko sawa, kwa sababu katika area zote, katika maeneo yote tumejaribu kuhakikisha kwamba tuko vizuri, kuanzia kwenye eneo la mashambulizi, kwenye eneo la kujilinda na namna ya kucheza mpira wa volleyball. Mpaka sasa tumefanya mechi mbili za kirafiki, ambazo mechi ya kwanza tulikuwa tunafanya kwa ajili ya kutaka kujua tunatakiwa kuchezaje na kuandaa program, ambayo hiyo sisi hatukuhesabu kama ni mechi, japokuwa tulishinda, lakini hatukuhesabu kama ni mechi. Tukafanya mechi ya pili ambayo obviously hiyo tulishinda pia, ambayo tulikwenda Ilembula. Naona ya Ilembula tulipoteza, lakini hii ambayo tulicheza na watu wa ATP wa hapa Njombe, timu ya halmashauri ya nani ya mji Njombe, hii tulipoteza, lakini katika viwango ambavyo sisi tulikuwa tunajipima kwa zile mbinu ambazo tulikuwa tunataka kwenda kuziapply kwenye mashindano. Kwa mashindano haya ambayo tunayafahamu na tumesha kwenda kuyaona namna yalivyo, kimsingi sisi tunategemea kwenda kurudi na ushindi, kwa sababu timu yetu ina kila kitu ambacho kinaweza kukupa ushindi, na ndio maandalizi ambayo tumeendelea kuyafanya, na sasa hivi tunatengeneza pattern kwa ajili ya kwenda kwa mashindano. Na kesho kutwa kiongozi wetu ametuandalia mechi. Kuna mechi tutakwenda kucheza Mafinga Parish. Kuna timu ya Mafinga ambayo ilikuwa ni bingwa, tuseme ni bingwa mtetezi wa mashindano ya Shimisemita mwaka jana, msimu uliopita. Kwa hiyo sisi ndio tunakwenda kujipima nao hao kujua kwamba sisi tuko katika level ipi. Nafikiri tutakuomba kama ikiwezekana uje tukupe feedback, au ikiwezekana hata tukaenda wote ili ukashuhudia ya mambo, sio kwamba unayasikia, ukayashuhudie live. Tutakuwa Mafinga Jumamosi, tutakuwa Mafinga kwa ajili ya hiyo trial match ambayo tutakuwa tumebakiza trial mbili mpaka kufikia hiyo tarehe ya kwenda kwenye mashindano. Wana Njombe wategemee mazuri, na kimsingi sisi tunaomba watuombee tu, kwa sababu namna ambavyo tumejiandaa tunajitambua tumejiandaa kiasi gani. Na ndio maana nimesema kwenye asilimia 70 mpaka 75 pale tuna utimamu wa kwenda kushindana kwenye mashindano. Kwa hiyo tunachohitaji sasa hizi ni kufanya tu kukamilishia tu aina ya mbinu ambazo tunakwenda kushindana, kwa sababu yale ni mashindano yanakusanya timu zote za Tanzania, halmashauri zote za Tanzania ambazo ni nyingi kiasi. Kwa hiyo tunategemea kwa namna ambavyo tumejiandaa tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo wana Njombe wategemee kwamba tutakuja kuwapa ripoti ambayo ya hiki tunachowaambia tunajiandaa nacho, kwamba wategemee tutakuja kuwapa majibu mazuri.